Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeletwa na taasisi hii ya Tauhidi katika viwanja hivi vitukufu vya Arafa, na huu ndio msikiti kama tulivyoelezwa, Masjid Namira ni msikiti ambao watu wataswali hapa, baadhi watakaoweza kuswali wataswali. Kama mnavyojua mahujaji ni wengi, msikiti hauchukui zaidi ya watu 10,000 mpaka huko nje. Na msikiti umejengwa kwa mara ya kwanza mwaka 558, mwaka 558, karne ya pili, khilafa ya Abbasia, wakati wa Abbasia ndio mara ya kwanza, na ukarekebishwa tena mara ya pili mwaka 889. Shukran, jazakallahu khair.
Tambulisha jina lako.
Mimi jina langu kama alivyotambulisha Ali Muhammad Saleh kutoka Kariakoo, ambaye nasimamia mashindano ya Qur'ani msikiti wa Idrisa,
Mashindano Qur'ani ya dunia bwana, usikatishe bwana.
mashindano ya kimataifa ya tajwidi.
Ambapo washiriki wanatoka wapi na wapi?
Washiriki wanatoka nchi mbalimbali za wasomaji wa upande wa tajwidi.
Mwakani wategemea watu mashindano yatakwenda wapi? Sasa makubwa yatakuwa pale kabisa.
Inshallah tutaweka matangazo rasmi muda utakapofika, tutatangaza inshallah. Bado tuko katika maandalizi.
Hii yako ya ngapi?
Mimi hija yangu ya kwanza hii.
Tukumbushe kila moja tu ya tajwidi kwa sababu wewe ni mzoefu huko hapo katika mji mtukufu wa Maka.
Njoo kijana wangu, yuko mwanafunzi wangu, ndugu yangu, mdogo wangu.
Njoo njoo.
Mimi sauti yenyewe imepotea hii kwa sababu ya kukesha usiku.
Mtazamaji, huyu ni mwanafunzi wake, huyu ni mwalimu wa Qur'ani, mwalimu wa Qur'ani.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام
Simama kwa kina mama kuone. Simama basi. Mashallah.
لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
Kina mama sogeni mjue Qur'ani.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صدق الله العظيم.
Jitambulishe, maliza, jitambulishe dakika moja mbili tafsiri.
Naitwa Lukman Atik.
Kidogo ulichosoma nini?
Lukman Atik kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Mwalimu wangu Sheikh Ali.
Wapenzi watazamaji, huyu mnayemuona huyu ni mwalimu wake. Huyu mwalimu wake ndiye atajitambulisha. Huyu ni msimamizi wa mashindano ya Qur'ani ya kimataifa Dar es Salaam.
Huyu ni msomaji mzuri wa kasida. Yeye ni msomaji mzuri wa kasida.
Mashindano ya Qur'ani ya kimataifa yeye mwenyewe huyu.
Tayari video zake nyingi zipo kwenye YouTube. Ni msomaji mzuri wa kasida. Angetuimbia japo kasida moja, japo vipande viwili tu.
Sasa bado viongozi wajaja lete Atiki kaa huko bwana usome. Huyu mwenyewe ndo anasimamia mashindano ya Qur'ani ya kimataifa Dar es Salaam, msikiti wa Idrisa.
Kapambwa kimaajabu mtume wetu habibu, Mbora ustaarabu, kipenzi chetu tabibu, kapambwa kapambwa kimaajabu, mtume wetu habibu. Mbora ustaarabu, kipenzi chetu tabibu, mfano kila kitu ufate kwake nabia, kwa raha au kwa tabu, yote amepitia, yote amepitia, na pia kasubiria mtume wetu nabia, kapambwa kapambwa kimaajabu, mtume wetu habibu. Mbora ustaarabu, kipenzi chetu tabibu. Allahumma salli wa sallim wazid wa barik alayhi.
Basi mtazamaji, nao kina mama Tauhidi hapa watajitambulisha mmoja baada ya mwingine katika viwanja vya msikiti huu maarufu wa Arafa, mmoja katika misikiti mikubwa sana duniani. Mama, unajitambulisha tu jina lako nani, changamkeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Zuhura Abduli, nimetokea katika mji wa Songea. Nimekuja hapa kama mahujaji wa mwaka huu wa 2023. Inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia nimeweza kufika katika viwanja hivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sio kwanza hapa anakuja mwingine. Hapa anajitambulisha na nyumbani wanakuona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Simtovu Salum, nimetokea mkoa wa Kigoma, nimekuja kuhija alhamdulillahi, namshukuru Allah kunifikisha mara hapa
Simtovu Salmu, hii hija yako ya ngapi?
ya kwanza.
Unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia raha sana, alhamdulillahi rabbil alamin.
Moyo wako uko vizuri kabisa. Haya, mwingine achukue.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Kamaria Muhammad Juma Slim, natokea mkoa wa Dar es Salaam. Inshallah.
Kama una lolote la kuongea unaongeza.
Nimefurahi tu kufika hapa katika msikiti mkubwa huu hapa, nashukuru sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bi Hadija kutoka Moshi.
Swahili.
Namshukuru Allah kwa uwezo alionipa kufika hapa mahali patukufu kwa Mwenyezi Mungu. Tumeweza kuona sehemu mbalimbali za ibada na sehemu mbalimbali za historia ya dini yetu. Namshukuru Mungu kwa hilo, ni kitu nilikuwa nimekiweka muda mrefu kwenye nafsi yangu. Mwenyezi Mungu ameniwezesha. Tauhid ni taasisi imara, imeweza kutuzungusha, kutupitisha kila mahali na misaada mbalimbali wameweza kutupatia. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina mimi ni Juwairia Musa Ngomo kutoka Simbomo Center Ugweno, mkoa wa Kilimanjaro. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja na Haji Trust. No. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja na Tauhidi Network. Nimefurahi sana kuja na hii taasisi, kwa kweli ni nzuri na inajitahidi kwa kadri ya uwezo wao. Leo tupo kwenye ziara kwenye maeneo ya Arafa. Tumekuja tu kwa ajili ya kuangalia maeneo ya kihistoria. Inshallah tutajifunza mengi kutokana na hii taasisi. Hija yangu ya kwanza. Najisikia vizuri sana sababu nilikuwa tu nimemuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na aniite. Kwa msaada wake nikajikuta tayari na mimi nimeitwa. Kwa hiyo wale ambao tungependa na sisi Allah tuite, basi tutie nia, alafu kitu kingine tupende kuitika, japokuwa bado hatujaitwa, basi wimbo wetu uwe labbaika Allahumma labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tutaitwa inshallah.
Simamia kwa hivyo, maana unapiga picha na nyuma na huyu, simamia huyu.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi kwa jina naitwa Ashura Abdul Kajuna, natokea mkoa wa Mwanza. Hii ni hija yangu ya kwanza Kwa kweli nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu kwamba siku nikistaafu tu basi niweze kutenga fungu kwa ajili ya kuja hija. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nia yangu hiyo imetimia kupitia kampuni ya Tauhid. Tunawashukuru sana kwa huduma ambazo tunazipata tangu tukiwa hapa Mecca, na sasa hivi tuko kwenye ziara ya kutembelea maeneo maalum. Sasa hivi tuko Arafa ambako kama mnavyojua wakati wa hija hiyo tutasimama kama ya vitabu vinavyosema siku hiyo. Kwa hiyo tumekuja kuona kabla ya siku hiyo ili tuweze kufahamu sehemu mbalimbali. Lakini tumeanzia sehemu ambako kuna pango ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijificha huko, na tumeona njiwa ambao tunasema walitaga mayai, na pia kuna buibui walijitanda pale na maadui wa kumuona. Insha Allah tunawashukuru sana Tauhid. Nawaambia kwa kweli, naomba kabisa na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu ili nao waweze kuja kuweza kuzuru haya maeneo muhimu ya Maka. Insha Allah Allah ataweka wepesi na waweze kuitwa kuja.
Jamani, jamani, njoni, njoni, njoni mahujaji wa Tauhidi, njoni.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina natambulika kama Abi Hawa, Hajati Hawa Ismaili. Ni hija yangu ya mara ya pili. Ya kwanza ilikuwa ya nafsi, ya pili nimekuja kumhijia marehemu baba yangu inshallah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ametuwezesha kufanya ibada ya umra. Tumefanya tawafu, tumefanya sai inshallah. Na sasa tuko katika viunga vya Maka, tumekuja kuangalia maeneo mbalimbali. Tumezuru katika majabari muhimu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe haji yetu ya haji mabrura, dhamba maghfura, sayan mashkura. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa kwenye ibada hii. Namshukuru Allah, ni uwezo wake Allah. Namshukuru alhamdulillahi rabbil alamina. Naishukuru na taasisi ya Tauhidi, huduma zao nzuri, tunampenda sana, tumezipenda sana, wanahudumia vizuri. Kwa kweli alhamdulillah, Allah walipe heri. Amina inshallah.
Ngoja kwanza tumpe Sheikh aongee, mtawapa. Karibu. Jamani, tumsikize Sheikh Zuberi anaelezea hapa. Sheikh Zuberi tumsikize, wenzetu bado.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa tupo katika eneo la Masjidu Namira. Eneo hili ni katika maeneo muhimu katika maeneo ya mashair. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika ibada yake ya hija, hija yake ya mwanzo na ya mwisho, alipotoka maeneo ya Mina alikuja katika eneo hili la Masjidu Namira. Wakati huu hapakuwa na msikiti hapa, na eneo hili liliitwa jina hili la Masjidu Namira. Palikuwa na jabali ambalo lilikuwa linaitwa Jabalu Namira, jabali ambalo ni fupi, jabali ambalo ni dogo.
Sogeni karibu, sogeni karibu msikie.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwekewa hema lile, hema nini tunaita turubai lile, alikaa hema, yani alikaa katika hema na baadaye akasogea katika eneo la Wadi Arana.
Ndio hiyo hema.
Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa khutba, na baada ya kutoa khutba akaswali, kisha akawa mwenye kujipwekesha katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo masjidi hii kwa wakati wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baada ya kutoka maeneo ya Muzdalifa alikuja mpaka eneo hili ambapo sasa hivi ndo amejenga msikiti hapa, lakini kabla ya hapo palikuwa hapakuwa na msikiti. Na huu msikiti ambao tunauona ni msikiti ambao wanasema kwamba kwa maeneo ya nyuma yake huku yapo nje ya Arafa, lakini kuna eneo kabisa katika ndani ya msikiti wamekuwekea kabisa alama ya kwamba kama utabahatika kuja kuingia siku ya Arafa ile, ni kwamba wanakuwekea kabisa kuna yani kwa maeneo ya nyuma kabisa huku, ukiwa kama utakuwa umeingia katika ndani ya msikiti usikae huku nyuma, kwa sababu utakuwa upo nje ya maeneo ya Arafa. Kwa hiyo ni msikiti ambao mkubwa, na msikiti huu katika kitu ambacho kilichopo ni kwamba msikiti huu unaswaliwa kwa mwaka siku hii moja tu yani. Huu msikiti tunauona huu hauswaliwi isipokuwa kwa mwaka ni mara moja, na hiyo siku ya Arafa peke yake. Kwa hiyo tufahamu kwamba tupo katika maeneo haya matakatifu, na hapa ndio sehemu ambayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Alipokuja kusimama waliswali, baada ya kuswali akasogea katika Wadi Arana, eneo la Arana mbele kidogo, ambapo alitoa khutba na akaweza kujipokesha kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku mzima. Lakini kuna swali kwamba tutakapokuja siku ya Arafa, je, kwamba sisi tutalazimika? Na kuna mtu aliyekuuliza katika ndani ya basi kwamba tushakuja yani katika siku ya Arafa ile, ina maana tutatoka tutasimama nje ya mahema na kusimama kutwa mzima? Hilo ni kwamba kwa yule ambaye atakayejiona afya yake ipo vizuri sawa, lakini atakayejiona afya yake haipo vizuri ni kwamba utabaki, na ni bora zaidi mara 100 kubaki katika ndani ya mahema na tukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa ndani ya mahema, ukiwa umesimama au umekaa au hata umelala. Mwenyezi Mungu anasikia dua zako na anasikia maombi yako na anasikia yale ambayo utakayokuwa uliokuwa nayo. Ni vyema ukasoma Qur'ani, ukasoma sana dua, ukasoma sana, ukamwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukafuata maelekezo ya viongozi. Kuna wengine siku hiyo wanakuja kushughulika kwenda katika Jabalur Rahma, tutapita katika eneo la Jabalur Rahma. Sio sahihi kwamba ukaenda ukashinda ukajiumiza katika jiwe nani, katika jua, katika upande wa pale wa nani pale kwenye Jabalur Rahma, yani ukaa kule juu kule. Na bahati nzuri sasa hivi tulikuja katika Ramadhani, lile eneo sasa hivi wameshalifungia pale, yani hakuna tena uwezekano wa kupanda kule katika ile Jabalur Rahma sasa hivi. Kwa hiyo tuweze kufuata nani, tufate taratibu za viongozi ili kuepukika na madhara, kwa sababu hili jua ambalo tulilokuwa nalo, jua ambalo ni kali na athari yake ni kubwa zaidi. Naam. Katika hija ile hija tuliwadai kuna aya zile al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wapo wanazuoni wanasema kwamba aya zile zilikuja kushuka siku hii ya nani hii ya Arafa, na wapo wengine pia vile vile kuna ikhtilafu, lakini kauli ambao wenye nguvu wanasema aya zile zilikuja zikashuka zile al-yawma akmaltu lakum dinakum zilishuka katika maeneo haya ya Arafa. Lakini aya ya mwisho ya kushuka katika ndani ya Qur'ani ni ile ambayo wattaqu yawman fihi turjauna ila Allah.
Shekhe, kwa maneno mafupi sana,
Naam. Ndio.
sisi waumini wa tauhidi tutakapokuja siku ya Arafa,
Ndio.
unatushauri tufanye gani na gani ili siku hii tuifikie vizuri kwa mukhtasari?
Kwa mukhtasari, siku ya Arafa baada ya kutolewa na mabasi kutoka Mina kuja Arafa, tutaingizwa katika mahema, tutakuwa tumetulia katika mahema na tutakuwa na muda wa kupumzika mpaka baada ya zawal, mpaka jua litakapopindua.
Haram.
Sheikh atatoa khutba, tutaswali na tutafanya jamu, yani adhuhuri na alasiri itakusanywa kwa pamoja na kasran itaswaliwa. Baada ya kuswaliwa patatolewa khutba. Baada ya khutba mtu atapewa nafasi ya kumwomba Mwenyezi Mungu mpaka mida ya saa 10 na saa 11. Baada ya hapo tutakuwa na dua ya pamoja, dua ambayo itakayoendelea kwa muda fulani. Baada ya hapo tutasubiri jua likuzama. Baada ya jua kuzama tutarejea eneo la Muzdalifa. Hiyo ndio ikhtisari ambayo ilikuwa fupi. Naam.